Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa ni kwamba kuna moja ulisema kwamba nimesha kukusalimia kwenye vikao vya wasanii alafu ukanichukulia poa.
Yeah, man. Yeah.
Rapcha ina maana kwamba ameshakutana naye lakini alikukaushia.
Actually sio kunikaushia, lakini alikuwa mtu fulani kama anaonekana ana shida, yaani kama mimi na yeye tuna shida na hatujawahi kukutana kwenye kivyovyote, kibiashara, kimademu, kikitu yoyote, hatujawahi kukutana.
Yes, I shout out for everyone ambaye tayari amekwisha kusubscribe Data Kubwa Online. Asante pia kwa ambaye tayari umeshanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambao unatumia logo ya mtaa. Ukinifollow basi utakometisha kinoma noma. Ukinifollow na kufollow back, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Of course, nimepiga story na Motra The Future. Motra amefunguka kuhusiana na issue ambayo ilimfanya jamaa kuweza kuandika ngoma ya Sisi Sio Marafiki, ambayo ni miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa inamlenga Rapcha, the last king of 99 degrees, kutoka kipande cha Bongo Records kwa P-Funk Majani. Fahamu ya kwamba Rapcha aliandika ngoma ya kwanza ambayo ilikuwa ni story nyingine, ambayo ndani yake alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya bifu kati yake pamoja na Disaster, lakini pia aliandika kuhusiana na issue ya ubifu yake kati yake yeye pamoja na Young Lunya, vile vile issue ya Babu Tale kuweza kuandika moja kati ya chati ambayo ilizua gumzo mitandaoni kuhusiana na best chipukizi 2022, ilikuwa ni maoni yake mwenyewe, kitu ambacho of course Rapcha hakupendezwa nacho. So ikaanzisha Rapcha kuweza kutoa ngoma ya story nyingine, and then Disaster kaja akamjibu, na Disaster alimjibu kutokana na issue kwamba jamaa aliweza kulike moja kati ya kitu ambacho Rapcha mwenyewe hakupenda. Motra The Future amefunguka live kabisa yote kuhusiana na issue nzima iliyomfanya jamaa kuweza kuandika Sisi Sio Marafiki. Ukisha subscribe utakometisha kinoma noma.
Motra, mambo vipi bro?
Ni aje mzee?
Safi kabisa. Unazungumza na Dizo hapa, anatokea Banana FM.
Niambie kamanda.
Safi, mishe zinaenda.
Bana, Mungu ni mnene kaka.
Nakubali. Sisi sio marafiki bro.
Ya mzee wangu, niambie.
Ile ulikuwa unamlenga Rapcha Motra The Future.
Ile nilikuwa nalenga jamii ya kila mtu ambaye yuko kwenye industry. Ya, lakini kwa kutumia mifano ya baadhi ya watu wachache.
Oh. Motra, unaamini kwenye diss track labda huenda ikawa inamuongezea msanii impact kwenye game, lakini pia kumfanya ajulikane? Kwa mfano Rapcha amezungumza kwamba nimekufanya umetambulika kwenye game. Ile alikuwa na ina impact gani kwenye game kitu kama hicho Motra?
Mimi nafikiri inaonyesha uwezo wako. Ile diss track tofauti na wimbo. Diss track ni mara chache sana mtu anaandikiwa, inabidi uandike mwenyewe.
Oh.
Maana yake kwamba yani unapokuwa unaandika unakuwa unaonyesha uwezo wako, yani kwamba uwezo wako wa kufikiria, uwezo wako wa kuchanganua mambo, uwezo wako wa kupanga vina, umeelewa?
Yeah.
Kutengeneza huo mziki kila mtu ausikilize, yani iwe ni kitu cha kuongelea kitu, lakini mtu au kitu, lakini kila mtu anakuwa anakisikia mara kwanza tu anapenda, anaelewa. Kwa hiyo ni namna ya kutengeneza uwezo, na pia inakuwa ina boost baadhi ya vitu vingi, kwa sababu ukiangalia watu wengi wanakuwaga wako aware sana, wanakuwa sana wanafuatilia hivyo vitu kwa undani kuliko vitu ambavyo vimekaa serious sana.
Oh.
Kwa hiyo inakuwaga sometimes inasaidia kwenye swala la market na nini, inasaidia. Yeah man.
Sema ndani yake Motra ulizungumza vitu vingi sana kwenye Sisi Sio Marafiki. Moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa ni kwamba kuna moja ulisema kwamba nimesha kukusalimia kwenye vikao vya wasanii alafu ukanichukulia poa.
Yeah man. Yeah.
Rapcha ina maana kwamba ameshakutana naye lakini alikukaushia.
Actually sio kunikaushia, lakini alikuwa mtu fulani kama anaonekana ana shida, yaani kama mimi na yeye tuna shida na hatujawahi kukutana kwenye kivyovyote, kibiashara, kimademu, kikitu yoyote, hatujawahi kukutana.
Oh.
Yeah man.
Lakini ile nyingine ya kusema kwamba nani record labels zinaua baadhi ya artist.
That's true. Yaani ukisikiliza wimbo ndo utanielewa. Yaani kuna vitu vingi, kuna mifano hai mingi tunayo ambayo inakuwa wanakufa kwa sababu wengi wao wanakimbilia pale wakitegemea kuna kitu fulani, alafu kunakuwa hamna. Alafu mwisho wa siku wakitaka kuondoka wanajikuta wanabana na mikanda.
Oh.
Kwa hiyo nimejaribu kuongelea, kugusia tu hivyo vitu kwamba haimaanishi kwamba ni kila record.